Zimbo la Kitaa, Zimbo la Kitaa. Hii leo kipindi hiki cha Zimbo la Kitaa kinaangazia usaliti na uaminifu unavyobeba neno mapenzi, ambapo vijana hutumia muda mwingi katika masuala ya ngono kwa kushindwa kukontrol mihemko katika miili yao. Mke Baba, kikundi hiki kinaangazia matendo yasiyovumilika kwa msichana ambaye anachanganya wanaume kupindukia. Ungana nami Kasimiliani Mbasa katika kipindi cha Zimbo la Kitaa na Geita TV.
Halo. Eh, vipi babe? Poa vipi?
Njoo basi geto mara moja basi nakuhitaji.
Ko nije geto sasa hivi mchana huu jamani?
Hamna mchana wapo, naogopa nini? Njoo, usio na wasiwasi, wewe njoo tu.
Mbona mapema hivyo? Okay, usijali nakuja. Haya, poa poa.
Haya, wewe wahi tu basi. Mimi leo sipokuja kesho kabisa namkaushia, maana shazoea kila siku tu ananipiga chenga, nakuja nakuja aje yani.
Odi.
Aisee, nilikuwa najua hauji mama, kwa sababu siku nyingi sana unakuwa unanidanganya, maana kuja hauji kweli tu, unakuwa unaniumiza aisee.
Nilikuwa nimebanana huko na kazi afu nilikuwa nimetumwa na mama jamani.
Achana nayo tu basi, tusikilizia tu kama vipi, tutulie tu mdani basi. Tutaondoka tu muda wote basi.
Haya.
Oyo. Bigi. Oyo. Oyo Bigi. Bigi. Bigi.
Ah, dogo vipi?
Ah, kwema.
Niambie.
Fresh.
Mambo yanaendaje?
Ah, taratibu tu.
Sasa mwanangu, mbona umenistua tena mchana huu nimetulia zangu wewe unaniita ita tu.
Ah, dogo, kawaida, ni kawaida tu. Dogo, unajua nilikuwa Ah, dogo, na wewe usinizingue na wewe.
Kawaida gani dogo mchana huu mwanangu tunakaa tunastua dogo. Ehe.
Asikiza dogo. Nimeweza kuchukua hela mazaga yangu na wewe.
Dogo mazaga basi utaijia baadaye kidogo mwanangu. Niache kwanza basi akili tulie basi mwanangu tu.
Kweli kabisa.
Eh, utaijia basi baadaye mwanangu.
Ah, dogo, acha ujanja na wewe.
Kama vipi wewe aminia tu utaijia dogo na wasiwasi gani?
Kila siku unanidanganya hivyo na wewe.
Hamna, utaijia tu basi.
Ah, basi poa.
Haya mia mwanangu.
Baadaye.
Haya mia mwanangu. Poa.
Usisahau kusubscribe, like na comment.